And Anti-Corruption Commission officers today pounced on five officials of the National Cereals and Produce Board, NCPB, and two others suspected of involvement in loss of billions of shillings for payment of maize farmers in grain-growing areas in the country. But one woman, Victoria Rotich, has come out publicly to defend herself and her son over claim that she is part of a cartel that benefited from payments at the NCPB at the expense of genuine farmers. Our Elvis Kosgei now reports from the North Rift.
The last couple of days have seen several high-profile individuals arrested on graft probe, and today was no different, with individuals linked with maize and NCPB scam being next in line. Those arrested were Willie Kipkoech Kosgei, silo manager in Kisumu, Benson Kibet Korir, silo manager in Eldoret, Thomas Kipkurgat Sang, extension officer in Soi, and Jeremiah Mutsani Omwai, deputy silo manager in Kisumu. Also arrested was the chief of Soi location, David Barngetun Korir, a cashier at NCPB Laban Momanyi Mishira, and Rodney Kimtai, an alleged maize trader, said to have received 2.2 million from NCPB at the expense of genuine farmers.
One trader, Chepchirchir, in the Eldoret depot, had made 786 deliveries.
Agriculture Cabinet Secretary Mwangi Kiunjuri in Parliament mentioned Rodney Kimtai as among tens of traders who allegedly paid 5.2 billion as genuine farmers pleaded with the government to clear their arrears for maize deliveries. According to his mother, Victoria Rotich, Rodney was nabbed at his maize store.
Rodney sasa mimi najua alikomboa shamba yake. Alikuwa anajaribu kupigana na umaskini ya hii Kenya. Akakomboa shamba yake eka 500. Ako na agreement, akavuna hiyo mahindi akapeleka Kisumu. Sasa sijui imekauka hiyo eka 500 imekauka ikakuwa scandal.
Victoria, who is also being pursued by EACC, now claims the investigative agencies are unfair since they did not visit her farm to verify her acreage.
Kwa sababu kweli mi hata mi naona afya yangu hata saa hizi nzuri. Hata nilipoambiwa kijana ameshikwa, nilisikia kitu kama stroke imepitia mimi kwa mguu. Mguu yangu ilianza kukufa, mimi nikakaa chini na nikaisha nguvu, hata saa hizi na nguvu kabisa. Kwa sababu nimeona mtoto ako hospitali Avenue, ndio hii kijana ameshikwa. Mimi hata mimi nasikia mimi nataka kuja shikwa. Mimi ningeomba president asikize sisi kabisa kwa heshima yake yote na ajue ni nini tulifanya, kwa sababu tukutoa mahindi nje, tulitoa mahindi Rift Valley.
The NCPB has been on the spotlight for the better part of the year, with farmers saying they have been shortchanged by cartels.
Wakulima hawa wanashuku nyinyi kwamba nyinyi ndio cartel wakubwa. Huo ndio ukweli wa mambo. Huyu mnyama anaitwa cartel ni nani ambaye nyinyi hamwezi kumtaja?
Waje kutoa majina tu ovyo ovyo. Hati unaenda kwa list unatoa mtu ametoa mahindi mingi. Sio kweli kusema wale wote wamepeleka mahindi mingi cereal ni cartels ama walitoa Uganda.
Victoria Rotich kutoka Moiben, huyo ni mkulima na ako na pesa kama hatuna kwa sababu cereals zinachelewa, hawa ni original wanatununulia.
Siasa wengine wanapiga kelele kila siku wakisema oh, wakulima walipwe, na unaweza pata wao ndio wamekuwa wakisukuma pia ule manager wa cereal akuwa akilipa watu fulani, kwa sababu kuna wengine hawajui kufanya biashara nyingine, biashara yao imekuwa kusungukia tu hapo nyumbani na kupigia watu kelele. Tunataka tujue hiyo, na tunataka tuhakikisha kwamba hii scandal ni nani anahusika.
In October, President Uhuru Kenyatta swore to take firm action against officials who fleeced maize farmers, directing that genuine farmers should be paid.
I promise you and I swear before God, you try that again and you'll see what is going to happen to you. Sisi hatutaki mchezo tena, kwa sababu tumeona yale ambayo mmefanya na wale ambao walifanya tutawafuata. Pesa ya serikali ni ya mwananchi, kwanza lipa mwananchi.
The officials are expected to be arraigned in court tomorrow on charges related to the maize scam. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.